Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Mrisho Mahmud, ni muhasibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ndugu waandishi wa habari, leo tumeitana hapa kwa lengo mahususi la kutoa ufafanuzi mdogo baada ya kuwa kuna ufafanuzi wa kina na uliosheheni hoja za msingi ambao ulikwisha tolewa na viongozi wetu wakuu wa BAKWATA Taifa, Sheikh Hamis Said Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa, na naibu katibu mkuu dini, utawala na fedha, Ustadh Mwenda Said Mwenda. Walitoa ufafanuzi juu ya kadhia iliyokuwa ikiendelea kwa aliyekuwa kaimu shekhe wa wilaya ya Sengerema alipotoa tuhuma juu ya fedha za hija zilizolipwa BAKWATA makao makuu kwa ajili ya mzee wake Shabani Salum Shabani ili aweze kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa mwaka 2019. Lakini kadhalika Sheikh aliyekuwa kaimu Sheikh wa wilaya ya Sengerema Sheikh Hassan Nuhu akaeleza pia juu ya fedha zilizolipwa BAKWATA mkoa wa Mwanza kupitia akaunti yake ya Amana Benki inayotambulika kwa jina la BAKWATA Donation Account yenye namba 0061402829000001. Ni kama wiki mbili zilizopita aliyekuwa kaimu shekhe wa wilaya ya Sengerema alimtuhumu shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza kuwa amefanya dhulma ya kumdhulumu mzee wake fedha ambazo zilizowekwa kwenye akaunti niliyoitaja hapo ku takriban shilingi 5,540,000. Akasema fedha hizo ziliwekwa kwenye akaunti hiyo na akatuonesha uthibitisho wa fedha hizo kama ilivyoonekana kwenye clip zake. Baada ya kutoa tuhuma hizo, viongozi wetu wa makao makuu kama nilivyowataja hapo awali walitoa ufafanuzi wa kina juu ya kadhia hii, na hapa nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi bin Ali Mbwana kwa namna anavyolisimamia baraza kwa uadilifu na kwa weledi mkubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie afya na maarifa ya kuweza kuendelea kulisimamia baraza hili katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Kwa hivyo kama nilivyosema, ndugu waandishi wa habari, leo niko mbele yenu kutoa ufafanuzi mdogo. Kwanza nitamke wazi tuhuma ambazo shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza kapewa juu ya kula fedha ambazo zilizoingia kwenye akaunti ya Amana Benki kama nilivyohitaji hapo mwanzo, tuhuma hizo sio za kweli. Tuhuma hizo sio za kweli, na leo niko mbele yenu hapa kuthibitisha ukweli ni upi na sio ule uliotangulia. Baada ya kadhia hiyo kuendelea na ufafanuzi uliotolewa na viongozi wetu wa BAKWATA makao makuu kama nilivyotaja hapo awali, BAKWATA mkoa wa Mwanza na yenyewe iliona ichukue hatua za makusudi kuudhihirishia umma juu ya tuhuma zinazotolewa dhidi ya shekhe wetu sio za kweli, Na BAKWATA ikaamua kwenda benki ambayo akaunti hiyo ilifunguliwa ya Amana, na akaunti hiyo ndiyo iliyosadikika kuwa fedha hizo ziliingia, na uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza ukaenda kuchukua benki statement ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 mpaka akaunti hiyo ilipokoma matumizi yake ambayo ilikuwa ni tarehe 12 Septemba 2020. Na baada ya kupitia taarifa hiyo ya benki, kwa maana ya benki statement, kwa tarehe tajwa na mlalamikaji ambaye anadai fedha zake hizo ziliingizwa humo na amedhulumiwa, alisema tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2019 ziliingia dola 300 na tarehe 16 mwezi wa 5 ziliingia dola 133 na tarehe 27 mwezi wa 7 ziliingia dola 2000. Kwa bahati mbaya sana, ndugu waandishi wa habari, baada ya kupitia statement yetu ya benki, miamala hiyo haikufanyika, na statement hiyo hii hapa kama inavyojionyesha kwenu. Muamala uliofanyika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 ulifanyika muamala wa shilingi 70,000 ikiwa ni balansi ambayo ilikuwa ipo kwenye akaunti. Lakini toka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 hakukuwa na muamala uliofanyika mpaka ilipofika tarehe 31 Januari mwaka 2019, kuna kiasi cha pesa kilichowekwa kwenye akaunti hiyo shilingi 220,000. Lakini toka tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2019 haukufanyika muamala mwingine wowote kwenye akaunti hiyo mpaka ilipofika tarehe 7 Oktoba 2019. Toka tarehe 7 Oktoba 2019 haukufanyika muamala mwingine mpaka ilipofika tarehe 10 Oktoba mwaka 2019. Na hapo muamala mwingine ulikuja ukafanyika tarehe 15 Oktoba 2019 na muamala mwingine ulifanyika tarehe 26 Oktoba 2019, muamala mwingine ulifanyika tarehe 29 Oktoba 2019. Kwa hivyo ukipitia malalamiko yake ya msingi, miamala yake ilifanyika kwa awamu tatu kwa tarehe tajwa, tarehe 3 mwezi wa 3 2019, tarehe 16 mwezi wa 5 2019 na tarehe 27 mwezi wa 7 2019. Miamala hiyo kwenye taarifa zetu za kibenki kwenye akaunti husika haisomi. Kwa hiyo ndio maana nikatanguliza kusema taarifa iliyotolewa juu ya malalamiko ya shehe wetu wa mkoa, taarifa hiyo sio sahihi. Na labda tu niweke wazi, ndugu waandishi wa habari, kama jina la akaunti hii linavyojieleza, inaitwa ni BAKWATA Donation Account. Akaunti hii ilifunguliwa kwa lengo mahususi, kwa lengo maalum la kupokea michango midogo midogo. Nadhani inakumbukwa mwaka 2019 Baraza la Ulama BAKWATA Taifa liliupa dhamana mkoa wa Mwanza kuandaa maulidi ya kitaifa. Kwa hivyo katika mchakato wa kuendea jambo hilo, tukaona ili kuweza kukidhi mahitaji tushirikishe waumini wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu na wadau mbalimbali kuweza kufanikisha mchakato mzima wa maulidi ya kitaifa. Ndio akaunti hii ikafunguliwa. Ilifunguliwa kwa lengo mahususi na mpaka sasa akaunti hii haifanyi kazi kwa sababu ilifunguliwa kwa lengo maalum. Hiyo ndio taarifa. Lakini kama ilivyotolewa ufafanuzi na viongozi wetu wa BAKWATA Taifa, Sheikh Hamis Said Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, Na naibu katibu mkuu dini, utawala na fedha Ustadh Mwenda Said Mwenda walivyotoa ufafanuzi, walitoa muda maalum kwa mleta malalamiko au mtoa tuhuma basi aweze kujitathmini na achukue hatua za kiungwana ambazo zitaweza kupelekea kutanabaisha ukweli. Na muda huo ukapita, hatua hizo hazikuchukuliwa. Hatimaye wiki moja iliyopita au siku 10 nyuma hapa, mtoa tuhuma aliibuka tena na klipu nyingine akisisitiza dhulma aliyofanyiwa na BAKWATA mkoa wa Mwanza chini ya Sheikh Hassan Kabeke. Kwa hivyo sisi tuliamua kuwa kimya, tukiheshimu na tukiamini kwamba ufafanuzi uliotolewa na viongozi wetu wa BAKWATA Taifa, sisi tuliupokea, tuliutii na tuliamini yeye mtoa malalamiko aliupokea na akawa ameridhishwa nao. Baada ya kuona hatua zile yeye hazikumkinaisha, akaendelea kutoa tuhuma zake dhidi ya shehe wetu wa mkoa. Tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, kwa maana ya jana, BAKWATA mkoa chini ya shehe wake wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke iliamua sasa kuchukua hatua za kisheria za kumwandikia mtoa tuhuma demand note ya kumtaka sasa atoke ndani ya siku 7 mpaka 14 aombe radhi kwa kuwa kile alichokuwa akikisema hakina ukweli na tumejiridhisha, sio kwa tarehe tu alizozitaja, kwa kupitia miamala yote kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2021. Kwa statement hii hakuna. Tuliamini ubinadamu unaweza ukawa ulimpitia yeye au sisi akachanganya kwenye habari ya tarehe, lakini statement hii haina miamala hiyo. Kwa hivyo tumemwandikia kisheria sasa tarehe 10 kupitia wakili wetu Magongo na wenzake demand note hiyo ya kumtaka atoke aombe radhi, lakini kama ana ushahidi wa kuthibitisha nje ya ushahidi huu ambao sisi tumeuthibitisha hapa, nyaraka hii aliyoitoa ya kuthibitisha kuna fedha ziliingia imeshindwa kutafsiriwa na nyaraka halisi ya benki husika ambayo alitoa tuhuma kwamba fedha hizo zimeingia kwenye benki hiyo. Kwa nyaraka yake ya kuthibitisha aliingiza fedha hizo kwenye akaunti yetu imeshindwa kutafsiriwa na nyaraka ya mamlaka husika ya benki yetu ya Amana kuwa muamala huo ulifanyika. Kwa tumeamua sasa kwenda kisheria, tumempa siku 14 aweze kutoka na kuomba radhi. Na katika hili, kwa sababu Uislamu, sidhani kama Uislamu una maelekezo ya kumvunjia mtu heshima yake. BAKWATA mkoa wa Mwanza katika hili tutasimama kuona tunalinda heshima ya chombo chetu kwa maana ya taasisi yetu na kulinda heshima ya kiongozi wetu mkuu. Katika hili hatutanii, tutakwenda mbele zaidi kisheria kama hatatekeleza matakwa ya demand note hii. Ndugu waandishi wa habari, BAKWATA ni taasisi miongoni mwa taasisi za Kiislamu zenye katiba nzuri na bora. Kwa hivyo hata tuhuma hii ilipokuja dhidi ya shehe wetu wa mkoa kwamba amepokea fedha, ametoa maelekezo fedha hizi ziingie kwenye akaunti ya Amana, ukweli usiopingika, aliyekuwa kaimu shehe wa wilaya ya Sengerema amehudumu kwa takribani kipindi kirefu kidogo kwenye ukaimu wake, lakini ni dhahiri kwa tuhuma hizi alipozielekeza, inawezekana alikuwa haitambui au hakufuatilia mwongozo wa kazi yake ambao ni katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ina mikondo miwili katika utendaji wake. Kuna mkondo wa baraza la ulama, baraza la mashehe, baraza la mashehe kata, Kamati za msikiti huko na kadhalika. Lakini kuna mkondo hasa unaohusika na masuala ya fedha ambao mkondo huo mashehe hawahusiki. Kwa hivyo alipotoa hata tuhuma zake hizi kwa watendaji wa baraza au kwa watu wanaopitia katiba ya BAKWATA, nadhani walianza kuona viashiria vya kwamba mtoa tuhuma ni dhahiri kwamba anazipeleka tuhuma mahala ambapo sio husika. Kwa hiyo wito wangu tu kwake, sifa ya ukamilifu ni ya Allah pekee, wanadamu tuna mapungufu. Kwa hiyo afate matakwa ya sheria ambayo tumemwandikia kwa mujibu wa utaratibu. Basi BAKWATA ni chombo cha watu, ni chombo cha Waislamu, ni chombo cha dini, kitaona nini cha kufanya. Baada ya kusema haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.